Hofu inaua watu wengi kuliko hata kifo, alisema mwanafalsafa mmoja anaitwa George Patton. Inaposema hofu imeua watu wengi kuliko hata kifo, ina maana kwamba hofu imeua uwezo wa ndani wa asili wa watu wengi angali wanaishi. Uwezo wa ndani wa kuthubutu kufanya mambo kama kutimiza njozi na ndoto vimeuawa kwa sababu ya hofu, kuogopa. Zifuatazo ni aina sita za hofu tishio kwa binadamu. Namba 1, hofu ya umaskini. Hii ni hofu ya kuishiwa mali na pesa inayowafanya watu wengi kuwa na wasiwasi wa hali ya juu. Hofu hii inawasababishia watu wengi kutenda matendo yasiyo na utu kwa lengo la kupata mali na pesa hata kwa njia zisizo halali. Namba 2, hofu ya uzee. Uzee ni geti la kuelekea kifo. Hii hali inawafanya watu wengi kuhofia kuzeeka, kwani uzee unaambatana na magonjwa yasiyobisha hodi ndani ya mwili. Mdada mrembo akiambiwa atazeeka na kuwa bibi haamini uhalisia huu. Namba 3, hofu ya kukosolewa. Mfumo wa makuzi na elimu umetuaminisha kukosea juu ya jambo fulani ni kitu haramu, na unaposahihishwa na mtu juu ya kile ulichokosea unakuwa na hofu. Kwa sababu hiyo basi, hata viongozi wanaogopa kukosolewa, wanatumia nguvu ya madaraka kuwaumiza, kuwashtaki, hata kupoteza maisha ya watu fulani fulani kwa sababu ya kuwakosoa. Namba 4, hofu ya kumpoteza unayempenda. Upendo hushinda vitu vyote, wacha tutoe upendo, alisema mwanafalsafa mmoja anaitwa Virgilio. Bertrand Russell aliwahi kusema, kuogopa upendo ni kuogopa maisha. Wale ambao wanaogopa maisha tayari wamekufa nusu nusu. Ni ukweli usiopingika, kumpoteza unayempenda kwa sababu yoyote ile inatia hofu kubwa sana, haijawahi kuelezeka. Namba 5, hofu ya magonjwa. Tafiti zilizofanywa na chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani zinaonyesha watu 10 hadi 14 wanaokwenda hospitali hawaumwi magonjwa ya mwili, bali wana msongo wa mawazo. Sababu kubwa ya magonjwa mengi ni hofu. Namba 6, hofu ya kifo. Kifo ni hali iliyojitokeza kama dharura katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Hii ni kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 3. Wanadamu wamejaribu kutafuta suluhu ama suluhisho la tatizo hili la kifo kwa muda mrefu sana, lakini mchakato huo umegonga mwamba. Hata hivyo, mmoja kati ya mabilionea wakubwa kabisa ulimwenguni anaitwa Jeff Bezos amekuja na wazo jipya kabisa la kuwaita madaktari bingwa ulimwenguni kote ambao watafanya tafiti za namna ya kuzuia kifo. Inastaajabisha sana, lakini ndio uhalisia na ukweli wa mambo. Mradi huu utagharimu fedha za Kimarekani zaidi ya bilioni 3. Hofu haiko miguuni wala hofu haiko mikononi. Sehemu pekee ambayo hofu inaishi ni akilini. Kwa hiyo ukiweza kuidhibiti akili, basi umeweza kuidhibiti hofu.